Kuelekea misimu ijao kabisa, hususa katika dirisha kubwa la usajili ambapo soon as possible litaanza, nikizungumzia tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Nikwambie kwamba niko hapa na majina ambayo yanathibitishwa kuhakikisha kwamba kusaini katika dili kubwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans. Nimepenyezewa majina kadha wa kadha ambayo pengine yatasaini na deal done ambazo zitahakikisha kwamba hususa wataenda kuleta matokeo ambayo binafsi Yanga wamekuwa wakiamini kwa kila siku, hususa katika ligi ya sasa hivi NBC Premier League, Yanga ikiwa inaongoza na pointi nyingi kwelikweli, ambazo pointi hizo zinajihakikishia kabisa Yanga hususa katika msimu huu 2023 2024 ni kuchukua kombe la ligi ya NBC Premier League na kujihakikishia kwamba lazima kila kombe ambalo linakuja mbeleni mwao wamejihakikishia kabisa kuchukua. Iwe sehemu fulani watachukua, CRDB Bank Federation Cup watachukua. Ni kwa ajili ya kusajili viungo ambao watahakikisha kwamba sehemu ambazo zitakuwa ambazo ziko wazi basi wenyewe wataenda kuzikava. Bila kupoteza wakati, niko na baadhi ya wachezaji ambao nimepenyezewa na nitakupitishia picha zao moja baada ya mwingine kwa kile ambacho nitakuonesha, na nimepata majina ambayo kadha wa kadha ambapo watajikisha kwamba signing zao zitahakikisha kwamba kujiunga na klabu hiyo mabingwa wa kihistoria. Nambari 1 ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ni moja kati ya wachezaji ambao ladha zake zimekuwa sahihi kabisa na kila mtu ametamani kuona saini ambazo wakisaini katika klabu yoyote basi itakuwa ni sahihi kabisa. Young Africans wameamua wawe serious, hususa katika misimu iliyopita, dirisha lililopita walikuwa wakimtaka Clatous Chota Chama, lakini pia ilikuwa kwao ni ngumu. Sasa hivi anaelekea kuwa free kabisa, yani hakikisha kwamba ni free, I mean mwana mchezaji free kabisa ni Clatous Chota Chama, naye amekwisha kusaini dili nene katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria Young Africans. Hususa wameona kabisa chini ya kocha Miguel Gamondi basi ataenda kuweka safu kuwa sawa na kuelekea katika msimu 2024 2025. So ni jambo ambalo Young Africans wamekuwa wakiamini kila siku, na kwa ajili ya hilo swala wameamua watume ofa nzito kabisa kwa uongozi wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mwamba kutokea Zambia. Hiyo ni namba 1, ni Clatous Chota Chama kutokea Lusaka. Namba 2 ni Philip Kizumbi. Philip Kizumbi ameonekana kabisa nyota yake imeendelea kung'ara sana akiwa TP Mazembe Englebert. Wote tuweza kushuhudia mechi kati ya Al Ahly na TP Mazembe Englebert nchini Misri, ambapo waliweza kuchakazwa kwelikweli TP Mazembe na yeye Philip Kizumbi alikuwepo. Ukizungumzia mihimili ambayo inapatikana pale katika mitaa ya TP Mazembe Englebert Congo, basi huwezi kukosa kumtaja Philip Kizumbi. Philip Kizumbi amekuwa ni mchezaji ambaye pendwa sana katika klabu hiyo, amekuwa akifanya vizuri kwelikweli, hususa tajiri Moses Katumbi amekuwa akimkubali kwelikweli. Siku mbili tatu zimekuwa zikizuka taarifa. Sasa Philip Kizumbi naye ameingia katika rada za klabu ya Yanga. Tunafahamu kabisa rais wa mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania aliweza kufunga safari kuelekea Kongo. Aliweza kukutana na rais wa klabu ya TP Mazembe, nikimzungumzia Moses Katumbi. Waliweza kuzungumza mengi hususa kumhitaji Philip Kizumbi. Na kuna taarifa ambazo zimepenyezewa kwamba Kennedy Musonda yeye bwana amekwisha kujiunga na klabu ya TP Mazembe katika msimu unaokuja. Atajiunga na klabu ya TP Mazembe Englebert kwa sababu Moses Katumbi tajiri wa TP Mazembe amekuwa akikubali mikimbio ya Kennedy Musonda ambaye naye atakuja tutakupa taarifa kwamba amejiunga na TP Mazembe au, lakini pia Philip Kizumbi Dildani katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Nambari tatu hapa niko na Prince Mpumelelo Dube. Prince Mpumelelo Dube, taarifa zake ziliweza kuzuka na kila mtu amejiuliza lipi haswa bwana, imekuwaje bwana? Tunafahamu kabisa Prince Mpumelelo Dube alikuwa na ugomvi na klabu yake ama wajili wake wa zamani, ikizungumzia Azamfc, Azam Football Club, ambapo ugomvi wao ulikuwa mkubwa sana, kila mtu amekuwa akiuzungumzia kwa ugao wake, na tunafahamu kabisa ubora wa Prince Mpumelelo Dube.
umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Ya taarifa na taharuki ambazo zimezuka ni kwa maana kwamba Prince Dube bwana anaipenda klabu ya Yanga na yeye mwenyewe binafsi amezungumza na kusema kwamba anatamani kuchezea klabu ambayo itamletea mafanikio makubwa na kuweza kufanya makubwa, lakini pia kupata makombe. Na toka amejiunga na klabu ya Azam Football Club amekuwa anapata hela, lakini pia makombe apati. Anachotaka kwamba ni kuweka CV yake kuwa safi kabisa. Sawa, ameona klabu ambayo itamletea CV safi ni klabu ya Yanga, ambapo klabu ya Yanga imeweza kutuma hela kwa klabu ya Azamfc kwa ajili ya kusawazisha kesi ambayo wameweza kukabiliana nao kitambo kweli kweli, na tunafahamu kabisa kesi hiyo iliweza kufika katika mamlaka ama shirikisho la mpira hapa Tanzania, ikizungumzia Tanzania Football Federation chini ya Rais Wallace Karia, ambapo imekuwa ikimdai milioni 500 na yeye Yanga Africans wameamua kalipe chokitita milioni 500 ili kusaka saini ya Prince Mpumelelo Dube kwa makubaliano ambayo wamejiamini katika mwaka huu 2024. Bwana. Lakini pia namba nyingine ambayo nimeipata hapa ni Shadrack Boka. Shadrack Boka. Hii ni taarifa ambayo ni nzito kweli kweli. Klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa beki wa kushoto wa FC Lupopo Chadrack Boka mwenye umri wa miaka 24 ni mbadala wa Joyce Romarisa Mutambara ambaye atatimikia mwishoni mwa msimu huu, huku beki huyo wa DRC Congo wanamuita rais wa maji au Maleko wa DR Congo. Sasa naye ametoka waziri wa maji, basi huyu ni rais wa maji, ni kwa maana ni babake mkubwa kabisa na Joyce Romalisa Mutambara. So ni taarifa ambazo nimezipata hapa ni nzito kweli kweli, hususan kuelekea katika msimu unaokuja. Bana, taarifa nyingine nimepata bwana Fiston Mayele naye huenda akarejea katika taarifa katika dirisha ili kubwa la usajili. Hii ni mara baada ya kutokuonekana sana akiwa katika klabu yake ya Pyramids, kwa sababu uwezo ambao wameonyesha kule ni uwezo ambao hafifu, na Waarabu nafahamu kabisa wamekuwa ni watu ambao ni hard work, ambao wanapenda kufanya kazi, lakini pia kuleta matumaini hususa katika vilabu vyao na kutamani kuona kabisa kilabu chao kinafanya vizuri, mradi kuleta ushindani. Sasa naye Mayele bwana amepigwa chini. Ni taarifa ambayo ni nzito kweli kweli, nimeipata hapa kwamba Mayele atajiunga ama atarudi katika klabu yake ya zamani, ikizungumzia klabu ya mabingwa wa kihistoria, na tunafahamu kabisa niliweza kuletea taarifa za nyuma kwa maana Mayele aliweza kumpigia simu rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Mwingine ni Faisal Salum Feitoto ambaye yeye aliweza kujiunga na klabu ya Azamfc kipindi kile mgogoro mpaka kiongozi wa nchi akaenda kuweza kuingilia. Lakini pia taarifa ambazo nimezipata hapa, naye bwana anatamani kurudi katika klabu yake ya zamani kwa sababu toka amekosa goli kwa siku ya juzi ilikuwa ni Simba Sports Club na Azamfc, ambapo Simba waliweza kumkaribisha Azamfc katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo waliweza kukosa penalty ile. Faisal Salum amekuwa ni kama ana furaha na kuomba kuhitaji kurudi katika klabu yake ya zamani, nikizungumzia Yanga Africans, licha kuwa analipwa mshahara mnene kuliko. Pia taarifa zingine zinasemekana kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kutuma pesa nono ama dili nono kwa klabu ya Azamfc kumhitaji Faisal Salum Fei Mtoto kujiunga na Simba Sports Club. Lakini pia yeye ameamua kurejea katika klabu yake ya zamani, ikizungumzia wananchi ama Jangwani ama Yanga Africa. So ni taarifa ambazo nimezipata hapa kwamba ni baadhi ya wachezaji ambao wataanza kujiunga katika dirisha ili kubwa la usajili, ambapo as soon as possible zitapatikana wachezaji ambao watasajiliwa na wataweza kuleta ushindani ambao utakuwa ni mkubwa kweli kweli. Mimi naitwa Presenter Rich, hii ni Rich Media. Endelea kusalia kwa kusubscribe kwa wengi, kwa kushare, like na comment. Tutazidi sana kuwa mjini kila siku popote ulipo duniani. Una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment. Tapitia maoni yako.